Kati ya mkazi wa Kigamboni ambaye tutakwenda kupata naye interview ambayo inahusu uhalisia katika maisha yake. Kuna kitu ambacho amekuja kuweza kuzungumza na nyinyi watazamaji, lakini pia Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho kimeweza kumsibu katika maisha yake. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Atajitambulisha yeye ni nani na kitu gani ambacho ameweza kuja nacho kwa Tanzania, lakini pia kwa watazamaji wa Top Level TZ. Bana, kwa majina watu wangekufahamu kwamba unaitwa nani na umezaliwa wapi na kitu gani ambacho umekuja nacho kuweza kuzungumza na watazamaji wa Top Level, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla.
Okay, kwa majina anaitwa Bahati Charles Kuyela, ni mkazi wa hapa hapa Mji Mwema Kigamboni. Pia ni mzaliwa wa Dar es Salaam Kigamboni Mji Mwema. Leo na story nzuri sana nataka kushare na jamii kwa sababu sikuwahi kutegemea kama nitakutana na issue kama hiyo. Nimewahi kuishi na mwanamke katika mazingira fulani ya kutatanisha, jini si jini, binadamu si binadamu. Kuna wakati wengine walikuwa wananishtua wananiambia mwanamke ni wa kawaida au namna gani, lakini mimi sikuweza kushtuka sana, ila kadri siku zinavyozidi kwenda nilizidi kupata matukio moja baada ya jingine.
Hapo hapo tukitaka kujua kwamba uliweza kukutana naye vipi huyo mwanamke ambaye unasema kwamba uliishi naye, wewe mwenyewe unadhani kwamba jini sio jini, anaishi katika, yani mtu ambaye kwenye mazingira ya kutatanisha. Pengine tungetaka kujua kwamba ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana.
Kukutana kwetu nakumbuka tulikutana kambi, kwa sababu mi ni msanii wa hip hop pia ni actor. Kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati za kufanya movie. Kulikuwa na tamthilia niliitwa kwenda kufanya, kwa hiyo tuliingia kambi, ndo ilikuwa mwanzo wa kukutana na huyo binti. Yeah. Mazingira yake ni kwamba katika mazingira ya pale kambi ni mwanamke ambaye alikuwa mdogo kambi nzima, ndo binti alikuwa mdogo. So
Kama umri wa miaka mingapi hivi?
kwa haraka haraka alikuwa na miaka 22. 22. Kwa hiyo kambi nzima ile yeye ndo alikuwa anaonekana mdogo. Na mimi kipindi hicho sikuwa kabisa na mzuka na wanawake. Nikitoka pale naingia porini na rap, naandika ngoma, narudi. Labda pengine alipenda lifestyle, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mazingira yalibadilika ya ukaribu na yeye. Lakini nilikuwa sijui zile changamoto ninazokutana nazo sana, kwa sababu nilikuwa nalala kwenye chumba kingine tofauti na kambi. Tunalinda vyombo vya nani kama kompyuta na nini. Kwa baada ya kurudisha chumba tunakaribia kuondoka, nikawa nimerudi kulala kambi. Kwa kile kitendo yeye kikawa anakisikia. Ndo siku moja akanifuata, nakumbuka nilikuwa naandika nyimbo. Mi lifestyle yangu ilikuwa hiyo kambi. Asubuhi nikiamka nachukua daftari na peni naenda kurap polini na chana sana mistari na nini. Basi alikuwa anapenda ile style. Kanifuata kanambia, umesikia maneno? Nikamwambia maneno gani? Si unasikia wanasema. Nikamwambia kwani wewe unaonaje? Inafaa haifai? Wewe tu. Sinaelewa. Akaniambia wewe tu. Basi mwanzo wetu kawa huo, tukakubaliana kuwa na mahusiano. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nilianza kuona vitu viashiria fulani vya tofauti na mtu wa kawaida. Nilikuwa nahisi lakini narudi nyuma na relax. Lakini nakumbuka siku moja aliniambia, mimi unafikiri huku kambi nimekuja tu ili mradi? Mimi nimetoka kwetu mkoani. Haya ni maelekezo yote kuja kukutana na wewe. Na nilikuwa najua kuwa wewe nitakutana na wewe, ila muda tu ulikuwa hujafika. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa najua kabisa kwamba wewe tutakuja kukutana. Nikamuuliza wewe umejuaje? Yaani kwa nini ujue kwamba tutakuja kukutana? Basi nikamwambia kwa nini ulijuaje? Ananiambia mimi naelewa, usijali. Anacheka sana. Yaani ni ile style kama za jini ile, anacheka na furahi mpaka mwisho, mpaka jino la mwisho. Ananiambia usijali, tuko pa. Tukio ambalo lilinitesa akili la mara ya kwanza kabisa, na ndipo nilipoanza kuona utofauti mkubwa na kushtuka. Kifupi, kambi nzima pia ilishtuka baada. Lakini nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunatoka beach.
Maana kule mazingira yake kidogo kuna mibuyu mibuyu nini. Yaani wanasema kule kuna zile harakati za ushirikina sana kule Buyuni. Kwa hiyo tunatoka bichi jioni ile, haongei na mtu. Picha la kwanza hilo. Haongei na mtu yoyote, ana maelewano na mtu yoyote. Yuko kimya tu. Kama mtu fulani hivi hajielewi au ndondocha fulani. Kakaa kimya, yuko cool. Tumeenda inafika mida kama saa 4 hivi, watu tushapiga piga story sana, yeye yuko serious tu, haongei na mtu yoyote. Saa 4 hivi ndo akaanza kupiga kelele. Kelele hizo vipi tena? Namwangalia hivi naona mtu anapiga kelele tu, anaruka, anajinyonga kama nyoka hivi. Anajinyonga kama nyoka, nikashtuka. Nikaja kwa wenzangu pia na huku wakawa wameshtuka, bwana vipi, Mr. B vipi, kuna nini?
Hapo hapo tunataka tufahamu kwamba mnatoka bichi mchana, usiku, saa ngapi?
Ilikuwa jioni.
Majira saa ngapi?
Ilikuwa majira kama saa 12 hivi kuelekea saa 1 ndio tulikuwa tunatoka bichi. Basi watu kelele kelele huku na huku, tukaanza kutafuta mtu hapo wa dua. Walikuwepo pale pale wengine wanajua jua dua, wakajaribu kupambana na nini, lakini hali ikawa inatulia. Akitulia tukirudi ndani, tukilala tu hivi anaanza tena kujivuta kama nyoka, anapiga kelele, anapiga kelele. Ndo hali ikawa vile, hangaika hangaika, ndo kuja kumbeba. Akasema tumbebe tu tumpeleke kwa mganga huyu, tumpeleke kule kule kwa ustazi akasomewe na nini. Basi mkuku mkuku pale. Kiukweli kwangu ilikuwa mzigo kwa sababu mpaka akana niuliza pesa, una pesa hapo? Naulizwa mimi, sio mwenye kambi au mtu alowaleta watu kambi. Kwa hiyo nikahisi kwamba mzigo sana kwangu, alafu nikawa nawaza sana mtoto wa watu, mimi ndo nishaonekana niko naye, matatizo amepata hivi, niko naye, tunalala pamoja. Nikawa na hofu kubwa sana.
Na labda ndugu zake mmeweza kuwasiliana kuweza kumpa taarifa kwamba kuna matatizo ambayo mtoto wao ndugu yao ameweza kupata.
Nakumbuka alikuwa haongei, lakini alikuwa ananiomba simu kama kuna kitu anataka nieleweshe. Kwanza swala la kuanza kujadili kwa mganga, aliniomba simu, nikampa simu kwa ishara tu, akaandika message kwenye simu, akanambia usinipeleke sehemu yoyote. Mimi nikiangalia hali alionayo, alafu ananiambia nisimpeleke sehemu yoyote, nikaingiwa hofu sana. Nikaandika na mimi pale, nikamwambia naomba namba za mama yako mzazi. Akaniandikia pale, nilipozipiga simu kwa mama, nikamwambia mama, mwanao huku katokewa na hali hii na hii na hii, yuko kwenye hali mbaya sana. Hii hali huwa inamtokea mara kwa mara au ni hii tu mara kwa haijawahi kumtokea baba. Nikaingia na hofu zaidi. Tafuteni mchungaji amuombee. Sasa nikafikiria mchungaji kwa usiku ule.
Kwa nini unadhani mama alikuambia wamtafute mchungaji? Kwamba pengine labda kuna tambua ile tatizo kwamba mwanae nalo. Kwa nini aseme labda mpeleke hospitalini akasema mpeleke kwa mchungaji?
Ni kwa sababu imani yake ni Mkristo. Nafikiri ndo alifikiria hivyo kwa sababu tulivyomuelezea ni kama hali ya mtu ambaye ana mapepo.